Katika masuala hayo, huku siasa za uchaguzi wa mwenyekiti wa Muungano wa Afrika jijini Addis Ababa zikizidi kutokota, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC hii leo imetoa wito kwa mataifa wanachama kumuunga mkono mgombea wa Madagascar Richard Randriamandrato katika uchaguzi huo wa Jumamosi. Haya yakijiri, Rais William Ruto tayari amewasili Addis Ababa kwa kikao cha 38 cha Muungano wa Afrika. Sheila Chelangat na kina cha taarifa hii.
Ikiwa imesalia masaa chache kabla ya uchaguzi wa mwenyekiti wa Muungano wa Afrika, shughuli za kutafuta uungwaji mkono kwa wagombea zinakamilika. Na huku kila mwambangoma akionekana kuvutia upande wake, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika harakati hizi za mwisho wa kampeni imeandikia mataifa 16 chini yake barua ikiyataka kumuunga mkono mgombea wa Madagascar Richard Randriamandrato kwa nafasi hii ya mwenyekiti wa AU. Kati ya nchi zilizopata waraka huu ni Angola, Eswatini, Mauritius, Afrika Kusini, Botswana, Kongo, Malawi, Tanzania. Uamuzi huu wa SADC kuidhinisha Randriamandrato sasa unaonekana wenye uwezo wa kuleta mwelekeo mpya katika kinyang'anyiro hiki. Randriamandrato atamenyana na Raila Odinga wa Kenya na waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Mahamud Ali Yusuf katika uchaguzi huu. Haya yakijiri, Rais William Ruto hii leo aliwasili Addis Ababa kwa kikao cha 38 cha wakuu wa nchi na serikali chini ya muungano wa AU. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.